Ninaushukuru sana uongozi wa mkoa kama alivyotangulia kusema mkurugenzi wa mafunzo ya ualimu kwa kuridhia sisi kuwepo mahali hapa. Mkoa kutokana na ugeni mkubwa uliopo ndani ya mkoa huu wa Arusha, wangeweza kusema nendeni kwa wenzetu mkoa jirani, lakini wameridhia kwamba pamoja na ugeni mkubwa wa kitaifa na nchi jirani, bado na sisi tuwe ni miongoni mwa wageni waliopo ndani ya jiji la Arusha. Tunaushukuru sana uongozi huu na usalama ambao tumehakikishiwa kwamba tutakuwa nao. Ninaamini tutaendelea kupata huduma nzuri kwa siku zote za mafunzo ambazo tunaendelea nazo. Aidha, tunatambua kuwa safari ya maendeleo ya nchi yetu kupitia uongozi imara wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kukuza sekta mbalimbali, umeweka kipaumbele pia katika sekta ya utalii ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Hivyo tutumie fursa hii tukiwa katika mkoa huu wa Arusha kuweza kutembelea maeneo mbalimbali ya utalii ikiwemo mbuga za wanyama za ndani ya mkoa wa Arusha. Sisi wana mafunzo twende tukatembelee hizo mbuga. Mwenyekiti wetu yupo. Mwenyekiti naamini upo, umesikia, fanya utaratibu basi watu angalau watembelee hata mbuga moja basi angalau. Hapa karibu Usa hapa kuna mbuga ya Arusha hapa nini hapa, si ndio? Tarangire siko hapa karibu hapa. Ngorongoro hapa tu. Sifanya utaratibu sasa Mama Limomo. Hii itasaidia nini? Tutaweza kujionea wanyama, lakini tutaweza pia kuchangia pato la taifa. Sisi kwa kwenda kuangalia tutaongeza pato la taifa. Unajua, unapokuwa kwenye ngazi ya uongozi wa namna hii unatakiwa uone mambo mengi. Ukiwa na mambo mengi ambayo umeyaona, ni rahisi hata wewe kushauri kwa mapana zaidi. Sasa ukiwa mdhibiti ubora alafu hujui mambo mengi, unaenda kushauri, wanakushauri wewe. Kumbe ukienda sehemu kubwa. Sasa mkoa wetu huu una vivutio vingi sana, mimi ninaamini. Pia kuna shule, kwa mfano mmiliki wa shule hii, naomba usimame dadangu. Mmiliki wa shule hii yeye mwenyewe hapa ana amali anazozitoa hapa. Amali hizo maonyesho yake nitayaona Jumatatu atakapokuwepo Mheshimiwa Dr. Mahera. Wangetuletea cherehani pale, wangetuonyesha watoto leo hapa, lakini nimewaomba wayaonyeshe Jumatatu. Hapa ndani kuna kilimo kinafanyika cha mboga mboga ambacho watoto wanalima na wanajiongezea kipato, lakini fedha hiyo nani, mboga hizo zinatumika tena kwa ajili ya watoto wenyewe, si ndio? Huyu mama amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunapozungumzia amali hapa, yeye ameshaanza tayari. Naomba ukae. Kwa kuwa nilishakaribishwa, ningeweza kumpa mic aongee kidogo, lakini najua itifaki hairuhusu. Niwapongeze pia ndugu zangu washiriki wenzangu kwa nafasi hii na kuitikia wito wa kushiriki mafunzo haya. Ninaamini kabisa tutaenda kuongeza na kuboresha njia anuwai za kufanya tathmini ya utoaji wa elimu kulingana na mtaala ulioboreshwa. Hivyo mnapaswa kuwa wasikivu sana kwa kipindi hiki chote cha mafunzo na kujadiliana kwa kina. Kama nilivyoingia hapa naona mmekaa kwenye makundi. Kwenye majadiliano yale, pay attention. Jadiliana na wenzako ujue vizuri namna gani tunapozungumzia mtaala ulioboreshwa, namna gani hii elimu ya amali unakwenda kuifanyia tathmini kwenye eneo lako. Tuwe wasikivu kwa kipindi hiki chote kama nilivyowaeleza, na tuweze kuelewa kwa pamoja namna ya kutekeleza majukumu yetu hasa katika eneo la mafunzo ya amali ambalo limetiliwa mkazo katika mtaala ulioboreshwa wa mwaka 2020-2023. Ndugu wana mafunzo, ninapenda kutumia fursa SEQUIP ndio umebeba kazi hii. Tunawashukuru sana sana na tunaomba wasituchoke. Niendelee kuupongeza uongozi wote wa Wizara ya Elimu, management ya Wizara ya Elimu, lakini pia Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuendelea kuhakikisha kuwa mikakati tuliyojiwekea kwa pamoja katika kutekeleza sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo 2023 Pamoja na mitaala iliyoboreshwa katika ngazi ya elimu kuanzia ngazi ya elimu ya awali hadi vyuo vya ualimu kupitia miradi mbalimbali iliyopo katika sekta ya elimu inatekelezwa kama ilivyokusudiwa na kuleta matokeo bora ya ujifunzaji kwa mwanafunzi. Niwapongeze pia wawezeshaji wote kwa kuteuliwa kwenu kuendelea na mafunzo haya muhimu, kuendesha mafunzo haya muhimu. Kutolewa kwenu, ndugu zangu wawezeshaji, kunaonyesha jinsi mlivyo na ufahamu na ustadi, weledi, ubunifu na umahiri mlionao katika maeneo yaliyopangwa kuwezeshwa. Nina imani kuwa mtafikisha maarifa yaliyokusudiwa kwa walengwa hawa ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi mkubwa. Tunao wawezeshaji kama walivyotamka wenzangu kutoka VETA, NACTVET, kutoka ofisi ya kamishna wa elimu, lakini kutoka pia kwenye idara yetu ya udhibiti ubora wa shule. Hawa ni mahiri, na hata wakati tunawaomba waje kutoa mafunzo tulijadiliana sana na viongozi, kwa maana ya wakurugenzi wakuu wa taasisi hizo. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu washiriki kuwasikiliza kwa umakini sana, kwa kuwa ni watu mahiri ambao tunawaamini na wizara inawaamini na imewatuma hapa ili sasa uelewa ule watuambukizi na sisi tuweze kuwa na uelewa wa kutosha. Na nikukaribishe sana mkurugenzi msaidizi kutoka idara ya MEF, kutoka elimu ya ufundi, Dr. Mgaya, karibu sana. Hii inadhihirisha namna gani wizara ilivyoweka nguvu kwenye eneo la amali. Wakurugenzi hawa wamesafiri usiku na mchana ili kuhakikisha kundi hili la wadhibiti ubora wanapata kile kilichokusudiwa na wizara. Na mwisho wa siku management nzima ya wizara inajua kwamba hakika tumewekeza kwa wadhibiti ubora wa shule ili kuhakikisha elimu ya amali inafikiwa na tathmini yake inafanyika kadiri ambavyo wizara ingependa ifanyike. Nimefahamishwa kuwa katika mafunzo haya mtawezeshwa katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mpangilio wa maudhui ya mtaala wa amali, lakini pia fani za amali zinazofundishwa katika shule za sekondari zenye mkondo wa amali, masomo yatakayofundishwa katika mkondo wa amali, utaratibu wa kusajili shule za sekondari za amali, mambo ya kuzingatia wakati wa kufanya tathmini ya jumla ya ufuatiliaji na maalum, lakini muundo wa taarifa za utekelezaji wa mafunzo ya amali. Na nimehakikishiwa na wawezeshaji pamoja na waandaaji mafunzo haya kuwa mada hizi zitawezeshwa kwa umakini na umahiri mkubwa na wawezeshaji kutoka ofisi ya kamishna wa elimu, ofisi ya mkurugenzi udhibiti ubora wa shule, taasisi ya elimu TAI, NACTVET na VETA. Ndugu wana mafunzo, nimehakikishiwa pia na wawezeshaji kuwa pamoja na waandaaji wa mafunzo haya kuwa mada hizi zimepangwa kufundishwa kwa umakini na umahiri mkubwa wa uwezeshaji kutoka katika hizi ofisi zilizotamka. Hizi ni baadhi ya sababu ambazo zimetupelekea sisi kuona namna gani ambavyo tufanye kazi hii kwa kuwashirikisha wenzetu NACTVET, TAI, VETA, kwamba tukijengeana umahiri wa kutosha kwenye eneo hili, basi ofisi zetu zote 184 nchini zitakuwa na uelewa wa aina moja, utoaji wetu wa taarifa utakuwa wa aina moja, kila jambo tutakaolifanya tutalifanya kwa umoja. Ukihama hata ukitoka wilaya ya Mbulu ukahamia Kilindi, ni sawa na aliyeko Namtumbo na ni sawa na aliyeko Kakonko. Tunaelewana ndugu zangu? Uniformity hiyo sasa inatafutwa kwa njia ya uwezeshaji wa aina hii. Uwepo wetu hapa ni lazima tuutumie vizuri kwa manufaa yetu pamoja. Hongereni sana uwezeshaji. Hii ni zaidi kuwa mafunzo haya yataimarisha uwezo wa udhibiti ubora wa shule, kwa kuwa ninyi mtaenda kuwa wawezeshaji wa kitaifa katika ofisi zenu baada ya mafunzo haya, ili kuimarisha utendaji wa kazi na kuleta matokeo chanya katika kusimamia utoaji wa elimu bora nchini. Lengo ni kuwa na utaratibu na uratibu wa pamoja katika kutekeleza kazi ya udhibiti ubora wa shule kuanzia ngazi ya halmashauri hadi wizara. Aidha, wizara inatarajia mafunzo haya yawe endelevu na yenye tija. Mafunzo haya tunategemea yawe endelevu na yenye tija. Kwa hiyo tutakapoenda kufanya kazi hii vizuri ya tathmini, tutakapoona utekelezaji wa elimu ya amali, mtaala ulioboreshwa, tukaja na ushauri, lazima tukae tena tufanye tathmini ili Tuone ni maeneo gani ya kufanyia marekebisho. Na bahati nzuri mafunzo yote ndani ya wizara yanaratibiwa na mkurugenzi wa ualimu wa wizara. Ukisikia MEWAKA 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 mwenyewe huyo hapa. Leo mmekutana na MEWAKA pap hapa St. Patrick. Na kwa sababu upo, walikuwa wanasema MEWAKA mbona hawashiriki sana? Sasa wanakuomba washiriki. Naamini makofi hayo hayataenda bure. Asante sana, nashukuru sana. Serikali ya awamu ya sita imedhamiria kuimarisha sekta ya elimu kwa kuzingatia upatikanaji wake, usawa, ujumuishi na ubora, ili kuwafanya wananchi wake kupata elimu itakayowezesha kupambana na mazingira yanayowazunguka kwa kujiajiri na kuajiriwa kama ilivyobainishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya chama tawala ya mwaka 2020 na nukuu, Chama cha Mapinduzi kinatambua umuhimu wa sekta ya elimu na mchango wake katika ajenda ya maendeleo kwa kuandaa mtaji wenye watu wenye uwezo wa kutumia fursa za rasilimali zilizopo kujiletea maendeleo na kuchangia katika jitihada za nchi kufikia uchumi wa kati uliojikita katika misingi ya viwanda. Chama katika miaka mitano ijayo kinalenga kuimarisha ubora wa elimu katika ngazi zote kwa kuzingatia falsafa ya elimu ya kujitegemea, ukurasa wa 128. Hivyo mafunzo haya ni hatua muhimu katika jitihada za serikali kuboresha elimu nchini, kuimarisha udhibiti ubora wa shule kutasaidia kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia ili kupata matokeo bora ya ujifunzaji. Hali hii itasaidia kufikia dira ya taifa ya maendeleo ya 2025 pamoja na ajenda ya dunia ya maendeleo endelevu ifikapo mwaka 2030. Aidha, mafunzo haya yatatoa mchango mkubwa katika kufikia mipango ya kitaifa na kimataifa. Serikali imeendelea kuchukua hatua kadhaa za kuboresha utoaji wa elimu katika maeneo mawili ya elimu ya jumla pamoja na elimu ya amali. Hii ndiyo sababu ya mikakati ya kujenga vyuo vya ufundi na ufundi stadi nchini. Hali hii imedhihirisha katika hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa katika wakati akiweka jiwe la msingi chuo cha ufundi stadi wilayani Igunga mkoani Tabora, akibainisha kuwa ajenda ya serikali yake ni jenga kesho iliyo bora. Kwa mantiki hiyo, serikali itaendelea kufanya jitihada za kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu kadri rasilimali zinavyopatikana ili kuzalisha vijana wenye uwezo unaohitajika kitaifa, kikanda na kimataifa. Serikali inaamini kwamba mafunzo haya yatasaidia kuimarisha utendaji kazi wenu ninyi wathibiti ubora wa shule. Pamoja na mambo mengine, ni mategemeo pia ya serikali kuwa baada ya mafunzo haya mtafanya mambo yafuatayo kwa usahihi na weledi ili kuinua ubora wa elimu nchini. Moja, kuwawezesha wenzenu katika ofisi za udhibiti ubora pamoja na viongozi wa shule ili wawe na ufahamu na elimu ya amali. Tukitoka hapa tukawawezeshe wenzetu kwenye ofisi zetu kuwa na uelewa wa kutosha kuhusu elimu ya amali. Hili nimesisitiza na nitaendelea kusisitiza na nitauliza kwa W1 wote nchini, wale waliokuja kwenye mafunzo Arusha wamepata dakika za kufundisha na kuelekeza kwenye ofisi zenu, ili nihakikishe kwamba nchi nzima mafunzo haya yamewafikia. Na si hao tu, nilikuwa najadiliana ndugu yangu Mtalemwa pale. Mtalemwa, simama Mtalemwa, wakuone Mtalemwa. Tumekubaliana na bwana Mtalemwa hapa kupitia udhibiti ubora kwa njia ya amali ya mziki tutatengeneza nyimbo nyingine za uzalendo zaidi kwenye elimu ya amali, ili wenzetu kama sekta ya elimu, kama mzee Mtalemwa, tumesema sekta ya elimu tunatakiwa tufanye kazi kwa ushirikiano. Wadhibiti ubora wa shule tufanye kazi na maafisa elimu, maafisa elimu wafanye kazi na wadhibiti ubora wa shule. Hakuna kila mtu kufanya kivyake. Tutakapokuja kwenye shule tufuatilie, tuone nyimbo za uzalendo zinaimbwa, Lakini na tuone nyimbo zinazoendelea kuinua elimu ya amali na ufundi kwenye shule zetu, badala ya watoto kuendelea tu. Mojawapo ya kitu kitachoweza kuhamasisha ni pamoja na elimu ya amali na nyimbo zake. Kwa hiyo Mzee Mtalemwa, ninaamini utafanya kitu fulani na sisi tutakusupport ili tuone tunafanyaje kwenye eneo hili. Lakini jambo jingine, wathibiti ubora, kufuatilia ufundishaji na ujifunzaji na utekelezaji wa upimaji wa tathmini ya elimu ya amali. Hii ni moja kati ya kazi yetu ya kila siku, na tunasema wote, moja kati ya nyanja ni pamoja na utekelezaji wa mtaala wa elimu. Sasa tutakapokwenda tukafuatilie swala la ufundishaji na ujifunzaji na utekelezaji wa upimaji wa elimu hii ya amali kuanzia elimu ya awali, kusimamia misingi ya uongozi na utawala bora katika shule ili kuboresha utoaji wa elimu ya amali. Tunajua moja kati ya misingi ya ubora wa elimu ni pamoja na uongozi ulio bora, sawa, mazingira bora ya miundombinu, upimaji wa mtaala na utekelezaji wake, lakini pia kuhakikisha kwamba uongozi wa shule unakuwa na utawala ulio bora. Tusiangalie tu ufaulu, wani za kutosha, watoto wamefaulu wote, lakini masuala mengine hayazingatiwi. Lazima uongozi wa shule uwe na utawala ulio bora. Jambo jingine ni kuandaa na kusimamia utekelezaji wa mpango wa jumla wa maendeleo ya shule. Shule zetu zina mipango ya maendeleo, lazima zisimamiwe. Lakini pia kuandaa na kusimamia mafunzo kazini ili kuwajengea uwezo wa walimu kutekeleza majukumu yao. Kuandaa na kusimamia mafunzo kazini ili kuwajengea uwezo wa walimu kutekeleza majukumu yao. Hiyo ndio MEWAKA sasa. Wewe ukisikia MEWAKA kwenye wilaya yako alafu hujashirikishwa, hebu tuwasiliane, kwa sababu mwenye mafunzo amekubali mwenye MEWAKA yake kwamba wathibiti ubora lazima washiriki. Sasa kwenye kuandaa mipango ya mafunzo kazini lazima kuwe na ushirikiano. Ninyi mnapita mnaona mapungufu, tumesema udhibiti ubora ndio jicho la wizara, ndio jicho la wizara, ndio jicho la serikali, kuangalia ni wapi paboreshwe, ni wapi pawekwe kuwe na uimara zaidi. Sasa maboresho yale ni lazima tuyasimamie, na mafunzo ina maana lazima tutegemee wadhibiti ubora mtoe mapendekezo kwamba tunadhani eneo hili liboreshwe, eneo hili walimu wapitishwe, mada hizi ngumu zipitiwe, mafunzo yale yaratibiwe, na ninyi ndio mnatakiwa kuwa mstari wa mbele. Jambo jingine ni kuimarisha huduma za ushauri na unasihi ili kuboresha ustawi wa wanafunzi. Kuimarisha huduma za ushauri na unasihi ili kuboresha ustawi wa wanafunzi. Tunajua wote sasa katika nyanja zilizoongezeka ni pamoja na nidhamu, maadili na uzalendo. Lakini mmeona kwenye shule zetu swala hili la ushauri nasaha na unasihi kwenye shule zetu, ukiuliza kuna kitengo hicho, lakini utekelezaji wake ukoje? Watoto wanalia kila mara. Kuna mazingira ambayo na kabisa hapa watoto wanaonewa. Je, sisi kama wadhibiti ubora tunafuatilia vipi eneo la unasihi na ushauri nasaha kwenye shule zetu? Lakini pia kutumia mbinu za kuhamasisha ushiriki wa jamii katika utoaji wa elimu ya amali ili kuleta maendeleo ya shule. Tumesema maendeleo ya shule si walimu tu, si wanafunzi tu, lakini ushirikishwaji wa jamii. Sisi kama viongozi, maafisa elimu wa udhibiti ubora wa shule, lazima tuhamasishe hilo, ushirikishwaji wa jamii. Lakini jambo jingine ni kufanya ufuatiliaji na tathmini ya udhibiti ubora wa shule wa ndani. Tuimarishe udhibiti ubora wa ndani wa shule. Tembelea kwenye shule, tuhimize sana. Tukikaa na maafisa elimu wa wilaya, wa mkoa, tuhimize kuimarisha udhibiti ubora wa ndani wa shule, ili ninyi mkitoka wilayani mnakuwa mnatembelea kuangalia sasa utekelezaji wake. Niwasihi sana ndugu zangu maafisa udhibiti ubora wa shule, kwa umoja wetu tukiyazingatia mafunzo haya yanayowezeshwa na taasisi za wenzetu ambazo tumezungumza hapa. Nilikuwa najadiliana na Dr. Uleke hapa kwamba sasa lazima tuweke mfumo mzuri wa namna ya ufuatiliaji, namna ya kufanya tathmini, kwenda kufanya ufuatiliaji wa utoaji wa elimu hii ya amali shuleni, yaani kati ya wenzetu VETA, NACTVET na sisi wadhibiti ubora, tukienda tuwe na letu letu moja, tufuatilie na kuona namna gani utoaji wa hii elimu unavyowafikia wanafunzi wetu. Napenda nimalizie hotuba yangu kwa kusema kuwa serikali inategemea kuwa baada ya mafunzo haya Uwajibikaji utaongezeka. Hayo ndiyo matumaini ya serikali, kwamba baada ya mafunzo haya uwajibikaji wetu unakwenda kuongezeka, ambapo nyinyi kama wasimamizi mtaleta chachu kwa walimu, kwa wanafunzi na jamii katika kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji. Serikali imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ikiwemo ya elimu ya amali ili kutatua changamoto mbalimbali kama vile vyumba vya madarasa, samani, vifaa vya mitaala, viwanja vya michezo, karakana na maabara. Ninyi ndio jicho la wizara na mnategemewa kutoa ushauri wa kitaalamu na kitaaluma kwa ajili ya uboreshaji wa elimu. Tunapozungumzia TBS, TBS ya elimu ndio sisi. Tunapozungumzia masuala ya mitihani, ufaulu, sisi wathibiti ubora ndio tunatakiwa sasa tuwe kipaumbele sana kuonyesha kwamba hapa twende namna gani. Yaani elimu imekabidhiwa kwetu wathibiti ubora wa shule. Ili elimu yetu ya Tanzania iwe bora ni sisi wathibiti ubora wa shule. Tusiangalie mtu mwingine tena, sisi tunatakiwa tuwe imara kwenye hilo eneo. Tusimamie utoaji bora wa elimu, tufuatilie namna gani elimu inatolewa. Ukisikia kuna malalamiko kwenye mikoa na wilaya mbalimbali, wazazi wanalalamika, watoto wanatoka usiku sana, watoto wanawaishwa saa 11 wanaondoka usiku saa 2. Manake eneo hilo wathibiti ubora hatujasimama vizuri. Lazima miongozo ya kamishna wa elimu ifuatwe na iheshimiwe. Tusimamie utoaji wa elimu unaopaswa kufuata kwa viwango. Kumbukeni, elimu yetu inashindana kikanda na kimataifa, si ndio ndugu zangu? Kikanda na kimataifa. Hata hii elimu ya amali ni lazima watoto wakiipata sasa tushindanishwe kikanda na kimataifa. Yaani mataifa ya jirani yafike mahali yaseme Tanzania kuna nini? Sijui mnanielewa? Sisi ndio tumekabidhiwa ile jukumu sasa la kufuatia ubora wa elimu. Unapotoka nyumbani nenda barabarani, unategemea kukutana na nani? Na traffic, si ndio eh? Si ndio? Dereva anayeendesha haeleweki anakokwenda, lazima traffic atamsimamisha, si ndio? Ndio kazi yetu sasa, kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa sio majengo tu, ubora wa elimu inayotolewa mahali pale ukoje. Na ndio maana tunafuatilia hata maandalizi ya vitabu, vitabu vikoje. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu maafisa, tukitoka hapa kwenye mafunzo haya tukasimamie hali ya utoaji wa elimu na namna hasa ya utekelezaji wa hii elimu ya amali. Baada ya kusema hayo, sasa ninatamka rasmi kuwa mafunzo ya elimu ya amali kwa wathibiti ubora wa shule wa masomo ya amali yenye kauli mbiu utoaji wa elimu bora ya amali kutegemea tathmini makini ya ujifunzaji na ujifunzaji yamefunguliwa rasmi.
Tusimame kupokea, tusimame kupokea, tusimame kupokea.
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Wizara ya Elimu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana DJ, tafadhali. Ni jamaa taifa, wazazi, watoto, sisi wadhibiti. Makofi na vigelegele basi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.